Let me analyze to you Kenyans why Ruto made the reshuffles that he has made in the cabinet. Number one, ikuwe kwa akili yako that Ruto has never reshuffled the cabinet for the sake of service delivery to mwananchi wa kawaida. Either inakuwaga he is a dealer all because of politics. Hizo vitu mbili. Number one, why did he take the wife to the late Baringo senator Cheptumo as a cabinet secretary? Because people of Baringo wengine walikuwa wamemwambia hiyo muhula imebaki, they will vote for Cheptumo's wife to lead them kama senator, amalizie kwenye Cheptumo angemaliza mwenye alikufa. But Ruto kwa sababu ya siasa anajua if Cheptumo's wife goes to the ballot, he will be weak and he will be defeated by a guy called Gideon Moi in Baringo. So anatoa the wife to Cheptumo, amweke kwa cabinet, ndio atafute a very strong person mwenye anadhani strong huko Baringo, amweke ashindane na Gideon, aone kama bado ako na watu huko Baringo. Hajaweka huyo bibi ya Cheptumo because atiende agenda a deal na mambo ya Kenya au service delivery. No, Ruto is just looking at that seat of the Senate. Mtu mwenye anaweza pata strong that woman mwenye anaweza shinda Gideon Moi. That is the only reason. Number two, kwa nini anatoa mtu MP, a guy called Ruku huko Embu, anamweka kama cabinet secretary na kuna watu wengine huko Embu ambao wamesoma? Ruto is creating a by-election in Mount Kenya region yenye anaona like possibly hapo Mount Kenya East, Tharaka Nithi, Embu hapo akifanya akijitahidi kidogo anaweza win. So he is creating a by-election pale Embu ndio aone akijitahidi na pesa na machinery, akiweza kuchukua hiyo seat atapass information to the rest of the Mount Kenya that he still has Mount Kenya. So usidhani amechukua huyo Ruku akamweka cabinet secretary akamtoa MP ati kwa sababu that guy can perform. No! Ruto anataka kujipima na watu wa Mount Kenya kama bado anaweza mchagua through Embu, na ameona that is the easiest route. Hapo akijipanga vizuri, maybe he can retain that seat with money, with influence, everything, because even of Kindiki. That is the reason he have taken that Ruku, nothing else. Kwa nini amerudisha Duale kwa Ministry of Health? Kwa sababu ya deals. Penye wamefika saa hii, these people, they just want to make money and just go. Are we together? Muangalie Ruto reshuffles in two things. Anything that Ruto does, mnaangalia in two things. Either deals ama siasa, nothing more.
Kama kuna kitu ya maana Ruto amefanya ni kupatia by-election hapa Mount Kenya. Hiyo kiti umepatia Ruku, that means tutakuwa na by-election kule Embu very soon. Tumekuwa tukitafuta hii nafasi ya kukuaibisha. We thought utapatia Kimani Ichung'wah kiti tukuaibishie hapa Kiambu, hiyo ukaogopa. Na sasa kwa sababu umepeleka Embu, tunaigojea sana. Na acha tukwambie Mheshimiwa William Ruto, Embu hata ukuje na pesa na maroli ngapi, pesa watu watakula na hiyo utapoteza. Nimesikia mko na mpango ya kusimamisha watu wengi huko, na hata kama utasimamisha watu 100, UDA haitapata kiti huko Embu, hautapata. Na hapo tutakupatia example, tutakupatia kiojo, itakuwa kiojo ya 2027. Eh? Ile supu ambayo tumekutayarishia Mount Kenya, tutakupatia uonje hapo Embu, tukuonyesha venye hapa itakuwa 2027. Tunataka tuone venye itakuwa 2027. So harakisheni mambo ya IEBC bana. Eh? Muharakishe mambo ya IEBC, tuenda kwa hizi by elections. Hiyo Embu tunaigoja. Hiyo umetuletea. Hiyo tunaigoja. Eh? UDA hapo mtaona moto.
My people, Justin Muturi amekuwa fired and this is what he has been waiting for. So sidhani kama imemhit. Alikuwa anangoja the day, the time and the hour, and it has already arrived. So he has been replaced with an MP of Mbeere North, Geoffrey Ruku. And let me tell you, this government keeps on reshuffling. Yani in 3 years kitu imefanya ya maana ni kureshuffle tu. Firing and hiring, firing and hiring. There's nothing it has done actually. I'm telling you, kama uko na macho utaangalia. Actually, this is a clueless government and I'm not even afraid to talk about it.
How can you just be doing this all the time na you don't deliver to your people? All you have is tutafanya, tumetenga. Hivyo tu peke yake. Mkitenga pesa mnaweka kando. And reshuffling, hiyo ndio kitu mnaonyesha watu. What's that? To this point Kenyans are tired. They are tired. They want something. Something that they can see. Something tangible. Si mdomo. No. Anyway, aluta. Aluta, you continue fire and higher. Tutaangalia tu. Yeah. Uzuri macho tulipewa kubwa. Na kuita watu incompetent.
We impeach you.
I would just say bring it on. Eh? At my age, I'm not the kind of person to respond to some of it is very, very perfunctory statement made by fairly inexperienced politicians. I think they are not worthy my response. So if anybody thinks that I don't know what I'm doing, then they are up for a rude shock. Move of a cabinet secretary is very simple. Just go to Article 132. It says the president may appoint with the approval of the National Assembly, may nominate and with the approval of the National Assembly, appoint and dismiss cabinet secretary. So I mean, even when I took this job, I was fully aware of those.
Kufukuzwa kwa Justice Muturi kazini, hiyo ni kustrengthen opposition. Opposition itakuwa na nguvu sana, kwa sababu obvious Muturi ataenda kuungana na wakina Gachagua kufanya opposition ikuwe mzito sana, kwa sababu ukimtoa kule Kalonzo, umtoe Muturi, umtoe wakina Gachagua hawa, uunganishe, hiyo itafanya opposition itakuwa na nguvu sana. Sasa Uhuru angemwacha Muturi aendelee, kwa sababu kumtoa mtu kazini, hiyo mfano kama vile Gachagua. Gachagua akiwa serikalini hakuwa strong hivyo, na vile alivyotolewa tu kazini, Gachagua akakuwa strong na akakuwa popular. Sasa Muturi pia naye akiwa kazini pale, saisi mwanzo hakuwa popular sana kisiasa, na akitolewa hivyo atakuwa popular. Alafu tena hiyo itaongeza hasira sana kwa watu wa mlima. Watu wa mlima watasema wanaonewa, na kwa sababu maji imesha mwagika haizoleki tena. Huyo ameshavutwa, wacha aende nyumbani aanze kujipanga kwa siasa ya 2027. Hii yote hii ni kutengeneza siasa ya 2027. Kuna wale watatoka kwa serikali waende opposition, na opposition pia watakuweko na watu wenye watakuwa strong, kwa sababu kuna wengi watatoka kwa serikali. Okay, wacha tuangalie hiyo mabadiliko ambayo imekuwa kwa serikali itamfanya Ruto akuwe famous mlimani ama itamharibia kisiasa ya mlima, kwa sababu Ruto kupoteza mlima ni pigo sana kwake, ni pigo kubwa kwa UDA kupoteza mlima. Na sasa mlima yeye, hata kama kuna watu wangekuwa wanampinga yeye kisiasa, angevumilia kukaa na watu wa mlima, kwa sababu watu wa mlima ndio Kenya hii, ndio kisingiti ya siasa, kwa sababu wengi wao ndio wako na pesa na wako na wingi wao na wako na uzoefu ya siasa. Kwa sababu hata Muturi kukua kule ni mtu amekuwa kwenye hiyo kiti, anaelewa siasa vile inavyochezwa. Sasa ukiweka yule mtu ambayo hana uzoefu, itakuwa ngumu kwa upande ya serikali. Wacha tuangalie kutolewa kwa Muturi kama italeta itamfanya rais kuwa famous mlimani ama ndio atazidi kutia uhasama. Okay, sawa sawa. Muturi, tunakutakia kila laheri, enda nyumbani salama, mambo hubadilika.
Ndio hivyo hivyo.
The issue of resignation or not resignation is a signed issue. You know, it suffices that I sit in government and I'm calling on government. I'm calling on government. The head of government is the president. This matter must be discussed. We cannot just say that you are in government or the other. No, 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 no. Everybody who is involved must come out. And you know, government exists, among other things, to protect their lives and property of the citizens. These are citizens whose lives have been taken at very young age. I mean, the issue of resignation or not, this is such a signed issue. It suffices that I've made my point that whoever wants to listen, and you have noticed, I have refused to respond to those signed things about some people, you know, who have been told, sent there to go and say this and this. You know, I'm not going there. This is a very serious matter, you know, and actually it should take the anger of this country, because why are we allowing young men, young boys and girls to be kidnapped, only later to be found killed? Surely, what kind of country are we? And we are pretending to be solving issues in DRC? Eh? This is a very serious issue. I mean, the number of people that have died are so many that it should prick the conscience of any right-thinking leader in this country. That's my position.
We, jana baada ya ile nini majibizano ya Muturi, unakumbuka jana president akiwa na nini na hiyo mkutano na watu Waislamu alisema Muturi ndiye amekuwa the most incompetent attorney general, na yeye Muturi usiku akaamua kuinject, akasema venye Waislamu mlikuwa mnaambiwa hiyo ilikuwa uongo. So ni kama Kasongo ameumwa na hiyo jambo ya kusema alikuwa kaogo. Sasa leo amemfukuza kazi. Hiyo ndio breaking news sasa naona saa hizi kuwa Justin Muturi amekuwa waziri kwa hii serikali, amefukuzwa kazi. Na kuongea ukweli, wamekuwa wakibizana for some times. Cause Muturi alikuwa na claim kuwa serikali ilihusika sana kuabduct mtoto wake ambaye alikuwa kwa na saa hizo babake alikuwa ni waziri ama ni attorney general. So akasema DCI na NIS walishikana waka abduct mtoto wake. So hiyo ilimuuma sana, akaanza kupiga serikali ambayo anafanyia kazi. So breaking news kuwa saa hizi Justin Muturi ameambiwa aende nyumbani, aondoke kwa serikali, aende akapige serikali akiwa opposition.
Aden Duale ati sasa ndiye atakuja akuwe CS wa health. Lakini kabla tufike hapo bana, after hizo siku zote za Justin Muturi na Amri Jeshi kukuanga wanaangaliana hivyo wanapimana nguvu. Usikii sasa Amri Jeshi bana amekuja amestrike, na finally sasa Justin Muturi mazee ataingia ingia mtaani ile sympathy kidogo yenye alikuwa anadai. Sasa unasikia aje? Kuna MP fulani hapo Mbeere North na chiki anaitwa Geoffrey. Na Geoffrey usikie kwanza sasa, hata ile ndo maana iko hapa ni ati Geoffrey ako kwa chama ya nani? Ya Justin Muturi. Na Geoffrey yeye ni MP ama ndio nitango wale unasikianga home area MP wa nani? Justin Muturi. Sasa leo huyo Geoffrey alikuwa huko hivyo area kwake huko hivyo pande za Mbeere North akijaribu kushughulikia vile maendeleo ya watu wake, na bado akijaribingi bado kupanga vile Amri Jeshi. Tunakumbuka Amri Jeshi anafaa kuingia pande za Mount Kenya, akijaribingi kujipanga ni aje vile Amri Jeshi ataingia hii mtaa. Kidogo kidogo Kithure Kindiki anamshtua, rada, akakuja akapitia huko, hata hawakukaa sana, kitu kama dakika 30 hapo hivyo. Afterwards ndio nakuja kusikia Uba Zenga sasa amepatiwa hii CS position sasa ya public service yenye Justin Muturi yeye mwenyewe alikuwa. Na ndio ujue sasa Geoffrey ni Bazenga mzii, usi mseme unacheki tu hivi. Unacheki last year 2024 time yenye kulikuwa na zile ma protest fulani za Gen Z, huyu Bazenga alikuwa anasema ati hizo ma rights to assembly kidogo zifinyafinywe kidogo, unanipata, ikwange makarau kuna vile wako na power, wako na more control ya kuvuruga wale watu wenye wanaingia maandamano. Na bado usikie sio hivyo tu, hapo hivyo kitambo 2023 bado kulikuwa na kitu yenye alipelekanga pale hivyo kwa alikuwa anapeleka kwa mswada, lakini alipeleka lakini ilikataliwa mbio sana. Alikuwa anasema ati procurement offenses zingine zenye wanafanyanga ati zisikuwe zinachukuliwa na seriousness vile, una get. So jue ni msee mzii na bado ucheki kuna time unasikianga Gachagua akiongea mambo ya ati vile Amri Jeshi anatakanga kukuwa na Mount Kenya East Na Mt Kenya West, lakini Gachagua ana insist kusema ati ni moja. Kuna time yenye bado hiyo Gachagua alikuwa anaimpeachiwa, huyu Geoffrey ndio mwenye alikuwa anaongoza asa Mount Kenya East akisema ngani aje, kuna vile si pia tunaweza tukajisimamisha bila sisi wote kukuanga ati tuko side moja. Lakini ukiangalia vizuri hapa hivi ndio Geoffrey achukue hii mboka. Ni mchezo wa town, sisi ndio tunapangwa kama vile ile time nyingine alitoanga Machogu akaletanga ule murio wake mwenye alikuwa na vaina yeye huko hivyo deputy governor wa Kisii, si ndio? Akampatia hiyo kiti ya education sasa. Ama ni ukweli ni that aitwaje that Justin Muturi ameingia ingia mazi yako mtaani na amechapanisha hiyo job na beshte yake. Unacheki hiyo story. Lakini sasa hata story iko hapo, hebu achana, sio important. Ile story iko hapa ni unakumbuka kama 2 weeks hivi ago Amri Jeshi alienda mazishi ya boys alikuwa anaitwa William Cheptumo, na huyo alikuwa ni boys wake. Sasa vile tunabonga saa hizi wife wake anaitwa Hannah Cheptumo, huyo sasa hizi ndio atakuwa gender and culture CS. Unacheki hiyo story. Alafu sasa tufike sasa pale kwa Aden Duale. Na hata ni kama Amri Jeshi hata apart from ku reward Duale, ni kama amekuwa akisupport kila mtu mwenye amekuwa an Aden follower wake. Okay. Chana kwa kapart. Na pia hii side nyingine naona Barasa, Barasa ameenda huko hivyo kwa environment, but unaweza shangaa mbona CS wa environment na wa health wanaweza badilishwa. Unashangaa hii mambo ya kupona inatoka wapi eh? Lakini kama Duale anawezana na story ya forestry, si mnajua pia miti ni dawa.
Surely, what kind of country are we? And we are pretending to be solving issues in DRC? Eh? This is a very serious issue. I mean, the number of people that have died are so many that it should prick the conscience of any right-thinking leader in this country. I mean, the issue of resignation or not, this is such a side issue. It suffices that I made my point that whoever wants to listen, and you have noticed, I have refused to respond to those side things about some people, who have been told sent there to go and say this and this. I'm not going there. This is a very serious matter, and actually it should take the anger of this country, because why are we allowing young men, young boys and girls to be kidnapped, only later to be found killed? To appear before it's almost a judicial thing, judicial body, and explain the issues around that matter which is being inquired to. In this case, like I'm saying, the issue of abductions and the extrajudicial killings. And if that were to happen, I am very sure the country will get to know in greater detail what has not been stated so far. And that because there's opportunity for people to be asked questions, cross-examined, those who have recorded statements to be cross-examined on those statements, the veracity of those statements, and others who have information one way or the other to appear before that commission and explain things. I'm sure it will bring to a close all these issues that have been affecting many, many Kenyans.
Apparently, truthful men hawatakikani kwa hii government. If you cannot sing William Ruto's song of corruption, impunity, murder and whatever, if you are questioning your boss, if you are following the constitution, huwezi wekwa na William Ruto. Now, CS Muturi wa public service has been sacked to be replaced na Geoffrey Ruku, ni MP wa Mbeere South ama ni Mbeere North. Now, Deborah amepelekwa kwa environment. Duale na yeye mwenye alikuwa kwa environment amepelekwa kwa health. Haya, bibi ya aliyekuwa senator wa Baringo, ni senator wa Baringo mwenye alikufa, na yeye amenominatiwa kuwa gender. Kiti ya gender imekuwa hivyo sijui kutoka hadi lini. Sasa wewe kama una dance kwa song ya William, wewe hamsikizani. If you can't, like I mean, if you can't dance to his song, nyinyi hamuelewani nyinyi. Kama wewe ni mtu ambaye uko straight, corruption na nini, ukimwambia maneno, umwambie maneno venye iko, nyinyi hamsikizani. Now you can see the kind of government we have, the kind of president we have. Jana si alisema CS Muturi was akiwa Attorney General alikuwa incompetent. Now Muturi na yeye akamwambia according to constitution, sijui the fund ya tourism sijui ilikuwa nini, kumbe hata haikuwa kitu kwa constitution. Now William Ruto, we need to send this person home bana. As early hata before 2027. What are we waiting for?
Alafu unasikia nyanga wengine sijui. Sasa watu wa Embu wamereplacewa Ruku ati ikuwe hiyo kiti imerudi nyumbani. Niulize, kwa Embu yote ni nani amepata opportunity? Apart from Ruku mwenye bado ni MP, yeye ndo amebenefit. Ni nani mwingine amebenefit? Hakuna. Huh? This is a filthy system. William Ruto needs to go home. And he must go.
Hey guys. So finally ashafire Muturi. Muturi after amereply ndio huyo ashaenda home. But sasa ile kitu inanishangaza ni eti ashafanya some few reshuffle. Like sasa Duale amempeleka kwa health. Sasa Duale ni anajua na health anyway. Enyewe unajua like there before shule mpaka hizi ma questions za ministry zilikuwa zinakujanga kwa class, unaulizwa president ni nani hivyo. Sasa hii mtu hii akiulizwa ministry yote kuna jibu anaweza fanya kweli? Anaweza jibu? Cause wanafanya reshuffle each and every day now and then. Enyewe government bado ijasettle, bado ijasettle. Haya, na unaona anakuja tu kwa mlima, nikaa tu ana provoke mlima tu surely. Muturi ameenda okay, tungo.
At this rate, many reshuffles in the Ministry of Health, Kaongo should be the CS now. He doesn't need anyone else. He just needs to take this docket by himself alone.